Moja Movie Distribution tunazidi kukukumbusha ili kuweza kupata movie mapema zaidi, basi hakikisha unakuwa karibu zaidi na wakala wa mkoa wako. Inakuwa ni noga noga noga. Karibu sana mzee, twenzetu pamoja zaidi katika episode hii hapa sasa mzee, inazidi kubamba zaidi. Tulipoishia ndipo tunapoanzia na burudani inabamba. Twenzetu katika Kunguru Baba The Raven. Lanko huyo hapo. Lanko kazaliwa mpaka sasa hivi bado hajamuona mshua. Mshua yupo zake Italy.
Bárcsak gyakran.
Anasema natamani angekuwa amerudi.
Itt lehetek.
Mpaka sasa hivi hajamuona mwanae. Anasema usijali, atarejea tu.
Jankó?
I really miss you, Janko.
Nem kaptál tőle hírt?
Nafikiri itamchukua miezi kadhaa kabla yeye kurejea.
A levelet.
Kwa kikubwa ni kusubiri. Anasema lakini cha kushangaza ajibu barua zangu. Ni mwanaume wa aina gani ambaye anaona barua kila siku alafu anijibu hata barua moja?
Ígérem.
Kutaka kujua hali yangu, ameniacha mjamzito mpaka leo nimeshajifungua, lakini hajali kuhusu mimi.
Incoronazione.
Stai parlando con
Wakati wa Janko yupo huku, ndugu yangu amekutana mabinti wa Kituruki, mabinti wa Kiitaliano wanamzebenza kweli kweli. Anasema natamani uwe pamoja na mimi muda wote, yaani hata kama mfalme Sigismund ataondoka, natamani ubaki, ubaki na mimi.
Non posso.
Akamwambia siwezi, lazima nirudi kwangu.
da me.
Unataka kurudi kwako?
Prometti.
I need you, nakuhitaji
Saresti capace di lasciarmi qui? Da sola?
muda wote. Sitamani kubaki peke yangu, nahitaji kuwa na wewe tu, sihitaji uende mbali. Hey, emtulia bana, naomba niende, naomba niende.
Devo partire. È pronta.
Wanaume wananisubiri kule, natakiwa niende kwa ajili ya mazoezi. Binti akamsukumia kitandani tena mzee. Hello? Hataki kumwachia nafasi hata kidogo. I say, ni balaa.
Neden diyor?
Sasa wakati huo katika upande wa pili Mehmet alikuwa ameketi pamoja na bibie Mara. Anambia kwa nini bibie Alia amekuumiza?
Başka.
Kwa sababu wewe sio mke wa kwanza wa baba. Kwa nini amekupiga? Maskini Mungu, mtoto Mehmet anampenda sana bibie Mara kwa sababu kumbuka Mehmet alizaliwa hali. Umeona eh? Kwa sababu alikuwa hali, bibie ndo alifanya mpaka akalia. Na baada ya kulia kwake ndo pakawa salama yake. Sasa tuachana kule, tuje moja kwa moja katika upande wa pili. Huku ni Vatican, Roma, Italy.
Mi magyar...
Furákat beszélsz, kölyök.
Mzee mzima bwana mkubwa alikuwa ametoka pamoja na General, wamekuja moja kwa moja katika sehemu hii. Lazima tufuate maagizo kama jinsi tulivyoambiwa.
Così potrete avere la salvezza. Ez meg mi?
Wamekuja Vatican. Simama pembeni.
Lasciaci passare, padre!
Ti stavo aspettando.
Tumekuwa tukiwangojea.
Sapevo che ci saremmo incontrati presto, Giovanni.
Come fai?
Karibuni sana.
Tu sei il segno, la certezza.
Quale segno?
La tua luce, Giovanni, è una cometa che arde.
Walipomuona tu mzee mzima,
Quando questo ardore tingerà di porpora il firmamento,
ni moja kati ya watu ambao wakifika sehemu yoyote ile wanapokea heshima kubwa sana kwa sababu ya historia ambayo baba yake ameitengeneza katika miaka mingi iliyopita.
gli eserciti di Occidente, Dio ci
Baba yake alikuwa ni moja kati ya watu ambao ni wapambanaji.
Aspetta!
Subiri kidogo.
Chi sei tu?
Kwani wewe ni nani?
Giovanni da Capestrano.
Anasema naitwa John Cleopatra. Jamaa anajiita John Cleopatra. Kwa nini jina lake hivyo hatujajua. Sasa wakati huo katika upande wa pili,
Vedi l'ora che arrivi l'incoronazione.
mzee mzima alikuwa anavalishwa mavazi ya kiheshima.
Pusztán formalitás.
Anasema ni utaratibu tu, ndivyo jinsi ulivyo.
Davvero? Nel caso io lo ponga.
Anasema muda mchache ujao nitaamua kufanya kile ambacho kinahitajika kufanyika.
Sì.
A bázeli zsinat.
Sigismund huyo hapa amekuja huku kwa ajili ya kupata misaada.
Három pápát. Örülnék, kapna némi hálát.
Anahitaji angalau Hungary iweze kukaa katika msingi mzuri. Katika misingi mizuri.
Comunque, la minaccia.
Sikiliza, chochote ambacho utakihitaji kutoka kwangu, basi tegemea mambo mazuri. Tegemea utapata kilicho bora.
Talán majd nem állítod ezt.
Je, utabadilisha mawazo yako?
Johannes!
Yohanes,
Di lui mi avevi già parlato, vero, Cardinal Cesarini?
Garantálom, hogy Hunyadi lovag félkézzel elbánik a huszita eretnekekkel, és közben távol tartja.
ninahitaji kuweza kupambana na maadui zangu na kuwadondosha pasipo kizuizi chochote.
Igaz?
Úgy vélik, te leszel a mi védelmezőnk.
Milyen jól beszéled a nyelvünket.
Egyházi tanul...
Tunahitaji ututie nguvu, utuongezee nguvu zaidi, ili tunaposimama kupambana na maadui zetu tuweze kupambana nao bila shida, bila jasho.
Is a seregét.
Ezt.
Hicho ni kitu kikubwa ambacho nakihitaji. Aha.
Ma io sono disposto a soffrire
Malipo ya vita
affinché un lussemburghese possa ancora una volta
ni makubwa, na siku zote vita ili uweze kuishinda vita unapaswa kuwekeza, na ndio sababu tumekuja kwako kuomba msaada, tusaidie.
És ez nikákba.
sia
Basi sawa. Mzee Sigismund yupo pamoja na mzee baba Mr. Janko.
Ha azt akarja, hogy megcsókoljam a
Ikiwa unataka nibusu miguu yako ama nishike kiganja chako cha miguu, naomba uniambie ili mradi nipate msaada.
l'idea.
Devi solo
Anasema chochote unachokihitaji kutoka kwangu nitakupa, lakini kwa masharti. Akabusu ile pete pale.
Terminiamo questa stupida cerimonia.
Tumalize sherehe. Baada ya kumaliza sherehe nitajua nini cha kufuata. Kwa sasa nasikia njaa, pate kwanza msosi.
valami
Baada ya kumaliza kusherekea, hapo ndipo utakapojua nini ambacho kinapaswa kufuata.
te.
Tessék?
Visconti kifizette a zsoldodat?
Igen, felség, de nem hoztam magammal, csak egy kis részét.
Na, gyerünk, add ide.
De felség.
Ne aggódj, visszakapod, csak kölcsönbe kell, kapsz zálogba 3 falut.
Hicho ni kitu pekee ambacho wanakihitaji, kuhakikisha kwamba wanapata msaada ambao utawafanya basi kule Hungary hawa Ottoman wasipate nafasi ya kuvamia.
Sokkal többet ér néhány koszos arany. Ami császáruk leszek.
Japo yeye akijua kwamba labda pengine ni wa Ottomani tu wapo katika vita, ajui kwamba kuna watu ambao ni wa sehemu yake, yani katika ufalme wake. Ulechi wale nao pia ni maadui zao, ni maadui zake namba moja, wakiwa wanatamani kumuona anadondoka madarakani.
Érted?
Lakini jamaa anasema kwamba naamini sasa hivi Janko utakuwa pamoja na mimi popote napokanyaga, basi na wewe utakuwa pamoja na mimi kwa ajili ya kunisaidia.
Jankó! Hát te? Miért nem a hatalmasságokkal mulatozol?
Itt a helyem köztetek, Simon bátyám.
Takuwa pamoja na yeye katika kila hatua kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho anajivunia kwa sasa mzee mzima Bwana Sigismund, kwa sababu Janko yuko pamoja naye.
Nem jó Hát te mit keresel itt?
Unafanya nini hapa?
Miért csillogsz úgy, mint egy törött tükör?
De jó téged látni.
Elkényeztettek téged az olaszok.
Ambia vipi?
Nincs.
Unaonekana kama vile shujaa kati mchumba tu.
Bátyám.
Ambia sikiliza, mimi huwa sipendi madharau.
Itt a kényelmes élet
Hapo kana nani anakudharau? Sina kwambia ukweli.
fáradtan sínylődik.
Unafikiri labda pengine akuogopa? Mbona unazungumzia nini wewe?
Erzsébetről.
Azt tudom, te szoktál felébredni.
Sikiliza. Chochote unachohitaji mimi nipo tayari.
Eljöttem otthonról egy sort.
Ambia sikiliza, mimi huwa sipendi madharau. Umenisikia?
Visszabújtújlak.
Sipendi madharau.
Mit mondtál te a kis húgomról?
Wewe sasa hivi unajifanya upo karibu na dadangu. Eti.
Nem biztos, hogy egyetértünk, signore Varjú.
Anajifanya shujaa huyu. Shujaa gani pimbi mmoja huyu? Huyu jamaa kaanza madharau.
Azt mondja, téged.
Kama vile anamtukana. Ambia sikiliza, wewe ni mrembo tu. Unajiita shujaa.
Te más csupán tomázott varjú.
Shujaa. Shujaa anavaa manguo ya chuma.
Jó.
Miho. Tafadhali. Hebu acha ujinga. Cha kutafuta tu ugomvi. Mimi sikuogopi. Eti kunguru ng'aa. Anza kutania. Anabweka kama kunguru. Anamtetea jamaa, anamkashifu jamaa. Aisee, mzee mzima akakasirika. We pimbi. Eh? Mpanzito.
Köztetek.
Ambia sikiliza.
Sipendi madharau. Sipendi kudharauliwa.
Inkább mulassunk, ha már ide.
Alafu kama utaendelea kunifanyia upuuzi kama huo, nakupa adhabu ambayo utakaoamini. Jamaa kapigwa nzito, ashatoka damu. Kamshika mpa ndoo. Kichwa mzee mzima.
Mondj még egy rossz szót a húgom.
Mwambia mpuuzi mkubwa wewe.
Az lesz az
Yaani utembee na dada yangu alafu bado tena unaletea madharau. We kunguru tu. Oh. Oh. I say mambo hayo. Watu tu ni kutafutana ugomvi na vitu kama hizo. Hayo ndo mambo mzee katika kitu kiita The Raven.
Ki vagy és mit akarsz?
We ni nani?
Csak
Unataka nini? Anambia ni mimi. Ni mimi.
várom itt, hogy magadhoz térj.
Nimekusubiri uamke takriban lisali zima.
Azért jöttem, hogy hazavigy.
Nimekuja hapa kukuchukua twende nyumbani. Kwa nini nyumbani?
Miért?
Kwa nini niende nyumbani? Anasema kwa sababu mke wako anakuhitaji.
Király katonája vagyok.
Anasema mimi ni shujaa wa mfalme. Siwezi kwenda popote nikamwacha mfalme.
Betört a török Erdélybe.
Waotomani wamevamia kijiji cha Yunadi na wameua watu wengi sana na kuchukua warembo na kusema kwamba wanawapeleka kwa sultani.
Hozzád imádkozni. Vezeti őket.
Lakini pia mke wako amenituma. Amekuwa akituma barua nyingi sana kwako, lakini hakuna barua hata moja inajibiwa.
Dicsőség is.
Anasema hakuna kitu kama hicho.
És mindenki csak a zsebeiket szeret.
Hakuna kitu kama hicho. Sije kupata barua yoyote.
Ahogy itt is.
Anasema nataka nikuambie sasa. Mkeo ndiye aliniambia. Familia yako inakusubiri.
A fiad.
Lakini pia mtoto wako.
Otthon vár.
Mtoto? Anasema ndio mtoto wako anakusubiri.
Nem tudtad?
Anatamani sana kumuona baba. Una mtoto mkubwa. Unasema nini?
Megírtad.
Elizabeth, anasema Elizabeth alikuandikia barua nyingi sana kukujulisha kwamba miaka miwili iliyopita tayari alishapata mtoto.
Válaszra sem ért.
Lakini cha kushangaza hakuna barua yoyote ambayo imejibiwa mpaka leo. Nimekuja hapa nikupe taarifa kwamba una mtoto, tena mtoto mkubwa tu anayekuhitaji sana.
László.
Jina lake nani? Anasema anaitwa Lanko.
Haza kell jönnöd hozzá.
Unapaswa kwenda nyumbani kwa ajili ya kwenda kumuona Lanko mwanao. Jamaa ndo anapewa taarifa kwamba mkewe ana mtoto anaitwa Lanko. Amekuwa akitumia barua lakini hakuna hata moja ambayo amewahi kuiona. Tuje ndani ya Vienna, Austria. Vienna, Austria. Huku Vienna, Austria tunakutana na huyu hapa mzee mzima.
Ich höre, Sigismund geht es nicht nur so.
Anasema kuwa Sigismund hana afya njema, afya yake ina demadema.
Mit einem Fuß Schwiegervater.
Na karibuni tu bila shaka nafikiri anaweza kulielekea kaburi.
Sein Bein ist von Gangrenen.
Tunafanyaje? Lazima tuweze kufanya jambo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza,
Einmal
Findet heraus.
ili tuweze kupata nafasi ambayo yupo nayo.
Dann sollten
Hicho ndio kitu ambacho nakihitaji. Wanaona afya ya mzee mzima bwana Sigismund mfalme wa Hungary hayupo vizuri, kwa hiyo wanataka wamuue, wammalizie, ili basi mambo mengine yaendelee.
Albert
Kwambia Albert, Albert, Albert.
und aus dem Leben scheidet, ohne
Sigismund anapokufa hakuna mrithi yote wa kiume.
ihr ihm.
Kiti chake cha enzi kitakuwa wazi. Kwa maana kikishakuwa wazi, wewe ndio unayekwenda kurithi kiti chake.
Man muss tun.
Hakuna mtoto wa kiume, hana mtoto wa kiume.
Was?
Wao wanawaza utawala kwamba Sigismund atakapodondoka hana mtoto wa kiume.
Konzentriert ihr euch über
Kwa maana hiyo hatakuwa na mrithi wa kurithi kiti chake. Kwa maana hiyo huyu mzee mzima bwana Albert ndiye anayeandaliwa kuweza kuwa mrithi wa kiti cha mzee mzima.
Albert Feld
Hilo ni balaa zito ndugu yangu, nakwambia wewe watu unawapenda lakini wao wanakuwazia mabaya, wanatamani wakuone umekufa leo kesho. Balaa tupu ndugu yangu, nakwambia. Walimwengu na wanadamu ndivyo jinsi walivyo, na hivyo ndivyo jinsi mambo yanavyozidi kusonga mbele zaidi. Hiyo wanaita The Raven Kunguru Baba inazidi kusonga mbele zaidi kutoka mitaa Home of the Family. Nikwambie tu kwamba karibu twende pamoja zaidi katika episodi inayofuata. Kunguru, sina la ziada.